Leo ningependa kukupa habari nzuri juu ya faida za kusamehe kiafya, faida ya kiafya, faida ya kiakili, faida ya kijamii, ya kihisia, lakini pia kwenye swala zima la mahusiano. Kusamehe ni jambo ambalo lililo bora, tiba iliyo bora na tiba juu ya moyo wako, akili yako, mwili wako na mahusiano yako yanayokuzunguka. Kiufupi, hakuna mtu ambaye hajawahi kukosewa, hakuna mtu ambaye hajawahi kukosea na hakuna mtu ambaye hatoweza kukosea, aidha kukosea watu au kujikosea mwenyewe. Lakini swala la kusamehe ni jambo ambalo muhimu katika maisha yetu ili maisha yaweze kusonga mbele. Ni hatari zaidi ukiwa uko leo lakini bado unafikiria maumivu ya jana. Hali hiyo itaweza kuathiri hata kesho yako. Samehe, achilia. Samehe kwa kusahau au kudharau ili uweze kusonga mbele. Usimruhusu mtu ambaye haupo naye kimwili ila anaishi akilini mwako. Jitoe kwenye hicho kifungo na uwe huru. Sasa kuna faida za kusamehe ambazo zipo 7, lakini kwanza unatakiwa ujue watu gani unatakiwa wasamehe. Cha kwanza, msamehe mtu ambaye alikukosea, either awe mwenza, mfanyakazi mwenza au rafiki. Kumbuka historia zao tangu mlipotoka, mlifurahi pamoja. Si lazima kumsamehe kwako urudishe mahusiano yako na yeye, ila kumsamehe kwako ni kufurahia mazuri yake na uendelee kuyaishi, ili mradi usiendelee kuumia juu ya mabaya ambayo alikufanyia. Wa pili, jisamehe wewe mwenyewe. Najua ulikosea juu ya maamuzi uliofanya hayakuwa sahihi kwa muda fulani, lakini hiyo haimaanishi uendelee kujilaumu, kujitia unyonge, kujijutia, kuwa na aibu. Yaliyopita yashapita, huwezi ukaendelea kujilaumu na kujitia unyonge juu ya vitu ambavyo huwezi kuvibadilisha tena, bali umejifunza juu ya matokeo yaliyopita. Kwa sasa unaangalia kitu gani umejifunza, faida gani umeipata juu ya maumivu uliopitia, ili uweze kuwa na tahadhari unapokwenda kipindi ambacho ushafunguliwa dunia sehemu ya pili ambayo hukuijua kabla. Kwa hiyo jisamehe wewe mwenyewe. Ya tatu, samehe matukio ambayo yalikuumiza au mazingira ambayo yalikufanya uwe katika hali mbaya. Kuna nyakati huwa zinakuja zinakuachia uchungu, maumivu kiasi ambacho huna hata kumlaumu, unabaki kuumia na kusononeka. Samehe yalotokea yote, kwa sababu kuna majanga mengine ambayo huwa ni nje ya uwezo wetu. Kuna faida za kusamehe, ambapo faida ya kwanza ni kuweza kusaidia kupunguza huzuni pamoja na wasiwasi. Endapo kuna mtu kakukwaza, kakuumiza, kakuaibisha, hukufanya uwe na huzuni juu ya jambo ambalo kuaibisha au kuumiza, lakini na wasiwasi wa hali ya juu. Kwa hiyo unavyoendelea kuwa na huzuni na wasiwasi, hukula ndani kwa ndani. Kwa hiyo hukupokonya furaha yako. Unapopokonya furaha yako unakosa amani ya moyo. Kwa hiyo tendo la kusamehe ni kuamua kuliachilia lile jambo na kuanza kuishi maisha yako. Utaanza kufurahia maisha yako na kurudisha tena ile furaha yako iliyopotea. Faida ya pili, kusamehe kunaongeza hali ya kujipenda. Kumbuka, mtu ambaye ana chuki juu ya kitu fulani, mtu fulani, wewe mwenyewe anapunguza ile hali ya kujipenda. Kwa akipunguza ile hali ya kujipenda, hata vitu vidogo vidogo anashindwa kuvifanya. Kila jambo linakuwa kwake ni negative, ni hasi. Anashindwa kujiona yeye ni wa thamani, anashindwa kujipenda. Hata kula muda mwingine hali anajitenga na watu na kadhalika. Kwa hiyo akisamehe ni rahisi kujirudi na kuanza kuishi maisha yake ya kawaida. Faida ya pili ya kusamehe ni kupunguza msongo wa mawazo pamoja na mfadhaiko. Kumbuka, chuki, hasira, wasiwasi hubeba mfadhaiko na msongo wa mawazo kiasi ambacho mtu hushindwa kuweza kukabiliana na changamoto ndogo ndogo. Kwa hivyo husababisha mtu kupitia nyakati ngumu. Kwa hiyo basi kupitia swala hilo la kusamehe huweza kumsaidia yeye moja kwa moja kuweza kufikia ile hali ya kurudisha uwezo wa kukabiliana na changamoto ndogo ndogo. Kwa hiyo itamsaidia Yeye binafsi kuweza kuwa na uwezo wa kukabiliana hata changamoto nyingine au jambo hilo kama likurudia tena, naweza kusonga mbele kwa sababu tayari kashapata uzoefu wa kukabiliana nalo. Faida ya nne ni faida ya nne ya kusamehe, kuboresha afya yako. Kumbuka, huzuni, wasiwasi, hasira, chuki, majuto hutengeneza sumu mwilini, sumu ambayo ukishuka inaweza kusababishia athari mbalimbali ambayo ni kama kupata ugonjwa wa BP, pressure hiyo, lakini pia unaweza ukapata vidonda vya tumbo, kichwa kuuma muda wote kwa sababu unakiwaza kitu kimoja ambacho hakina faida kwako na kinaishia tu kukuumiza. Kwa hiyo hiyo ukupelekea kudhoofisha afya yako ya mwili. Kwa hiyo kusamehe huimarisha afya yako na kuimarisha kinga ya mwili. Kusamehe pia kurudisha mahusiano yako au kuimarisha mahusiano yako ambayo yalikuwa yanaenda kupotea, ambayo yalikuwa yanalega lega. Mahusiano yako kati ya wewe na mwenza wako, kati ya wewe na rafiki yako, mahusiano yako kati ya wewe na wewe mwenyewe na wewe mwenyewe wa ndani, wewe wa ndani na wa nje, utaanza kujipenda, lakini pia mahusiano yako pamoja na jamii yako. Kusamehe inapunguza hasira na chuki kiasi ambacho utaanza kurudi katika hali ya kawaida. Kumbuka, chuki na hasira humfanya mtu azeeke mapema. Kwa hiyo ukipunguza chuki na hasira, utaanza kukunjua nafsi, utakunjua mwili, utakunjua na uso, utaanza kuishi katika maisha yako, hata ile hali ya kuzeeka mapema itapungua kwako. Lakini pia kusamehe huimarisha uwezo wako wa kujiamini na kujithamini, ambapo mtu atakufanyia ukatili, atakuaibisha, atakufanya ujihisi unyonge, utakupunguza ile hali ya kujiamini na kujithamini. Kwa hiyo ukimsamehe, maana yake umemwacha yeye na aibu zake aende nazo, wewe na maisha yako mnabaki kuwa kama wewe, utasimama kwa miguu yako miwili na utaanza kujiamini, kujithamini na kuanza kufanya mambo yako kwa uweledi na ubunifu wa hali ya juu, na utasimama tena na kusonga mbele. Na hizo ndio faida za kusamehe. Sasa unawezaje kumsamehe mtu? Cha kwanza, anza kuwa na hali ya huruma, kuwa na nafsi ya huruma. Jiweke wewe katika nafasi yake, alafu wewe ndio unaomba msamaha. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba hata wewe ulihitaji, kama ungekuwa ndo mkosa ungehitaji kusamehe, kwa hiyo utamsamehe. Cha pili, anza kujipenda jamani. Kushikilia maumivu yaliyopita ni kujitesa wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukisamehe unatoa maumivu. Kwa hiyo kusamehe ni njia mojawapo ya kujipenda. Lakini pia kusamehe, ili uweze kusamehe, jikumbushe faida za kusamehe mara kwa mara, ushazitaja hapo 7, hiyo itakusaidia kwamba kumbe hakuna haja ya kuendelea kushika maumivu. Lakini cha nne, zungumza na mtu, jua maumivu yako, toa sumu, ukitoka hapo unakuwa uko free. Cha tano, mbinu ya tano, andika kwenye diary ili uweze kukusaidia.